Ni Yanga tena kwa mara nyingine mbele ya Azam FC wameibuka wababe kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup kwa kusepa na taji lao ambalo walilitua 2022 katika mchezo wa fainali uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na safari hii haikuwa Tanga tena, bali ilikuwa ni Zanzibar, Beautiful Island of Africa, katika fainali iliyokuwa ni ya kukata na shoka, huku kila timu ikiwa ilidhamiria kupata ushindi katika mchezo huo, lakini mwisho mbabe akawa ni Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye amefunga msimu akiwa na mataji mawili makubwa, lile la ligi kuu bara ambalo alimaliza akiwa nafasi ya kwanza baada ya kucheza mechi 30 na kukomba pointi 80. Incredible! Katika fainali ya CRDB Federation Cup iliyochezwa Juni 2, 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex, katika dakika 90 za mwanzo, ngoma ilikuwa ni ngoma nzito kwa timu zote mbili, sio Azam FC wala Yanga ambao walikuwa ni mabingwa watetezi ambao waliweza kuona lango la mpinzani ndani ya dakika 90 za mwanzo. Mikono ya mwamba Muhammad Mustafa, kipa wa Azam FC, ilifanya kazi kubwa katika dakika 90 za mwanzo kwa kuokoa hatari dakika ya 25, 27, 31, 51, 57 na kwa kile ambacho kilitafsiriwa na mwamuzi Ahmed Arajiga kwamba Mohamed alikuwa anapoteza muda kwa makusudi, dakika ya 77 alionyeshwa kadi ya njano. Yanga sio kinyonge, mwamba Djigui Diarra ambaye alianza langoni aliokoa hatari dakika ya 39 na dakika ya 90 pia kwenye mchezo huo ambao ulikwenda mpaka dakika ya 120, kwa kuwa dakika 90 ngoma ilikuwa ni nzito kwa pande zote mbili, na dakika 30 za nyongeza pia ngoma ilikuwa ni vile vile. Mikato ya kimya kimya ilitembezwa pia. Na kwenye mchezo huo pia mwamba Dickson Job ambaye alikuwa ni nahodha msaidizi alianza kikosi cha kwanza alionyeshwa pia kadi ya njano dakika 45. Khalid Aucho, kiungo wa kazi ndani ya kikosi cha Yanga, naye alionyeshwa kadi ya njano pia dakika ya 55, huku miongoni mwa nyota ambao walikuwa wakifanya kazi kubwa katika yale mapigo huru katika kutafuta mabao ilikuwa ni pamoja na mwamba Aziz KI ambaye alipiga mashuti ambayo alilenga lango dakika ya 27, 31, 75 na 81 pia. Gamondi mwenyewe hakuwa na raha katika benchi, na hilo lilimpelekea dakika ya 96 kuonyeshwa kadi ya njano kwa kuwa alionekana akizungumza maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kama sio ya kimchezo hivi, jambo ambalo lilimfanya muamuzi Arajiga kumuonesha kadi ya njano dakika ya 96 kuona mchezo huo. Yule mkali ambaye huwa alikuwa na zali la kumtungua mara kwa mara Diarra wanapokutana, kwa kuwa alipokuwa ndani ya Coastal Union ya Tanga aliwahi kumtungua hat-trick katika fainali ya Azam Sports Federation wakati huo ilipokuwa ikiitwa hivyo, kabla ya kupewa jina jingine jipya la CRDB Federation Cup baada ya kupatikana wadhamini wapya. Sopu alikwama kukomba dakika zote 120 kwa kuwa alipata maumivu katika dakika ya 97, na hivyo dakika ya 100 ni Idi Sulemani Nado aliingia katika mchezo huo ili kukamilisha zile dakika ambazo zilibaki. Ngoma ilipokuwa nzito ndani ya dakika 120 ilikuwa ni kwenye mikwaju ya penati, ambapo ni mwamba Diarra pamoja na Mustafa. Hawa walikuwa wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanaonesha ubora wao katika kutimiza majukumu yao ndani ya dakika zile za kusaka mshindi ambaye atalitua taji la CRDB Federation Cup. Kwa upande wa walioanza kupiga penati, ambapo Yanga wao alianza mwamba Aziz KI ambaye pigo lake la kwanza liliokolewa na Mustafa. Guede Joseph alikuwa ni mpigaji wa pili kwa Yanga na yeye pia alikosa jambo ambalo lilionekana kama kuwaondolea kasi hivi Yanga kwenye kulitua taji hilo, kwa sababu wapigaji wawili wa Azam FC walimtungua Djigui Diarra, ilikuwa ni Adolf Mutasiga pamoja na Sidibe, hawa walifunga. Mpigaji wa tatu kwa Yanga alikuwa ni Pacome Zouzoah. Huyu alikuwa ni mwamba kweli kweli, alimtungua Mustafa na alikwama kuiokoa penati hiyo, jambo ambalo liliweza kupelekea kwa upande wa Azam FC mpigaji wa penati ya tatu kukosa hiyo penati, ambaye alikuwa ni Yusuf Fuentes, alikosa penati hiyo, jambo ambalo liliwaongezea nguvu Yanga. Wapigaji wengine kwa Yanga ilikuwa ni Yao Kouassi, huyu alifunga. Kennedy Musonda ambaye alikuwa ni mfungaji pia katika mchezo wa fainali iliyopita ya CRDB Federation Cup, zama hizo ikiwa inaitwa ni Azam Sports Federation, alifunga bao lake la penati. Khalid Aucho alifunga kwa penati pia kwenye mchezo huo. Jonas Mkude Legend ambaye alibuka ndani ya Yanga akitokea kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda, na yeye pia alipiga penati kiufundi na akaweza kufunga penati yake, huku Mwamba Baka penati yake akiipaisha na Mwamba Bakari Nondo Mwamnyeto, ambao wengi walikuwa wakidhania kwamba kwa kuwa ni beki na yeye huenda atafanya kama alivyofanya Baka, lakini yeye alifunga. Wapigaji wengine kwa upande wa Azam FC ilikuwa ni Kipre Junior, huyu alifunga. Faisal Salum mwamba kabisa ambaye aliibuka ndani ya Azam FC akitokea kikosi cha Yanga alifunga pia penati yake kwa kumtungua Diarra kwa penati moja yenye utulivu mkubwa katika mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa kinoma noma. Mwamba Lusajo Mwaikenda naye alipewa kazi ya kupiga penati, huku Mwamba Idi Nado Sulemani ambaye huyu alikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba penati zitaendelea kupigwa ama ngoma itakuwa ni nzito kwa pande zote mbili. Penati yake alikosa, jambo ambalo lilifanya Yanga kuibuka mabingwa wa CRDB Federation Cup. Yanga inakuwa imetwaa taji la CRDB Federation Cup mara 4, ikiwa ni timu inayoongoza kwa kutwaa taji hilo mara nyingi zaidi, na imeweza kuivunja rekodi ya watani zao wa jadi Simba ambao wao wana mataji matatu, na pia imeshinda fainali mbili mfululizo mbele ya Azam FC ambayo inanolewa na kocha mkuu Yusufu Dabo. Ni wakati mwingine tena kwa timu zote mbili kuanza kufanya maandalizi kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa kuwa hesabu za msimu wa 2023-24 zimeshafungwa mazima na timu hizi zote mbili zitaiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Simba na Coastal Union, hizi timu mbili nazo zina kazi kubwa ya kufanya katika kombe la shirikisho Afrika. Hivyo wawakilishi wote wa Tanzania wana jukumu kubwa la kujipanga vema ili kufanya vizuri kimataifa. Ni sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.